Kufanikiwa kwangu ni wananchi kupigana.
Ni wananchi kupigana.
Kupigana wananchi. Lakini asilimia kubwa hatujapata. Lakini hatujasikia neno lolote la Mbowe kutamka kinywani mwake kwamba inatakiwa. Tunaomba Mungu uchaguzi uende kwa amani. Kwa moyo wangu mimi kama mwenyekiti wa kitongoji nimpenda Lissu ashike tama ya uwenyekiti wa chama.
Wa chama.
Wa chama taifa.
Kwa nini unasema Lissu?
Ni mpiganaji. Ana msimamo. Akitamka neno ana msimamo. Ndo hicho tu ambacho napenda mimi kwamba basi moyo wangu umependa kwamba Lissu Asimame.
asimame. Lakini Mbowe tumemwona amekishikilia chama kwa muda mrefu. Unahisi alikuwa anaendesha chama bila msimamo?
Hapana. Sio kama anaendesha vibaya. Unajua kuna nyakati. Ndio maana hata Nyerere alisema nang'atuka, aliona kwamba ngoja waje wengine wapigane nao waendeshe nchi. Hivyo hivyo Mbowe ametumikisha miaka mingi. Tunataka tumuone mwingine.
Lakini si bado.
Sawa, hata kama bado tunabadilishana. Sawa. Kwenye uongozi kila mtu na upeo wake. Sawa. Hebu tumwangalie na upeo mwingine. Ni chama kimoja, hebu tuangalie upeo mwingine. Mbowe alikuwa ni Mbowe. Hebu tumwangalie hata Lissu mwenendo wake anafikia wapi.
Unahisi kwamba labda chama kitakuwa salama Lissu akikosa uongozi?
Kitakuwa salama tu. Anayeweka kuwa salama ni Mungu. Mungu ndio kitu cha kwanza. Sawa. Mungu ndio kitu cha kwanza. Hata Mungu yuko na Musa aliongoza vizuri sana. Wakati unafika Kanani kwenye maji alimuuliza na nini mkononi? Akasema nina fimbo. Akasema hiyo fimbo ndio itumie kuipiga maji. Sawa. Ni msimamo wa nani? Wa Musa. Kwa hiyo na sisi Mbowe yupo, lakini tunataka tumtumie, tumwangalie Lissu kwamba ana kitu gani kwake ambacho kinastahili kuiongoza Chadema. Sawa. Kwa kweli cha Mbowe hana tatizo lolote, hana udhaifu wowote, ana nguvu, ana ustamilifu na ni shujaa.
Kwa nini mbadilishe?
Basi ni matakwa tu. Ni matakwa tu, tumependa.
Au ndo ile kwamba
nimependa, niseme wamependa, nimependa mimi.
Au ndo ile wanasema kwamba kala hela za Abduli au
Sio, nikajua kama amekula ni juu yake.
Sasa kama mpambanaji mtu anapambana, kwa nini mbadilishe?
Ni unajua kama nilivyosema. Unajua kila unaweka na wakati.
sababu umemwekea mfano Umemwekea mfano Nyerere. Nyerere aliamua yeye mwenyewe kung'atuka.
Sawa, aliamua mwenyewe kung'atuka, lakini
kwa nini yeye mtoe?
Niseme nimeamua, nisiseme na wengine. Mimi kwa mawazo yangu na akili yangu nampenda Lissu. Nisiwezi nikamsemea mwingine, siwezi nikajua maono yake, siwezi nikajua akili yake. Kwa akili yangu na maono yangu na mawazo yangu nampenda Lissu.
Nampenda Lissu.
Nampenda Lissu.
Ikatokea sasa akakosa Lissu, utafanyaje?
Uwezo ukapinga. Ni wananchi, ni watu wamependa kwamba aendelee kuongoza.
Unafikiri sasa inakuwaje Mbowe upande wako, na sio mwenyewe tu, ni wengi ambao wanampinga. Sasa ikatokea sasa Mbowe huyu hapa ameshakuwa kiongozi, karudi tena kwenye kiti chake, unafikiri kazi za chama zitaenda vizuri kweli?
Na nisiongee uongo. Kazi za chama zitaenda kwa kusinyaa. Kwa nini?
Zitaenda?
Zitaenda vibaya.
Kwa nini?
Okay. Ukianza kutazama tangia mwanzo, tangia ashike uongozi wake Mbowe, hizi chaguzi za mitaa zinaenda tofauti, hatujawahi kufuata hata siku moja. Hata hivi nilivyopata mimi neema,
Hatujawahi.
Uongozi hatujawahi kupata nani uongozi.
Hebu parudia toni hapo. Umesema Mbowe?
Yaani hivi, katika uongozi wake Mbowe hatujawahi kusikia malalamiko yoyote kwamba apigie alalamike kwamba ni kwa nini, sawa, serikali za mitaa zinafeli namna hiyo, hata ukiingia kwenye ubunge, sawa, hata hivi navyo tumekatwa na hivi tulivyopata hivi naweza kusema tumepigana kupigana katika vitongoji, kusimama mpaka kulazimishwa kwamba hawa kwa nini imekuwa hivi.
Mbowe.
Kufanikiwa kwangu ni wananchi kupigana, Kupigana wananchi, lakini asilimia kubwa hatujapata.
Ni wananchi kupigana.
Lakini hatujasikia neno lolote la Mbowe kutamka kinywani mwao kwamba inatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi, au kuchukua wale viongozi wa Chadema kuwapanga vizuri katika mikakati. Jamani, tunaingia kwenye uchaguzi. Uchaguzi wetu tunahitaji hiki na hiki na hiki. Hamna. Hamna. Yaani tunashtukizwa tu kwamba jamani, kumbe inatakiwa tufanye hivi. Sasa katika uchaguzi lazima watu muwe na mkakati.
Muandae.
Muandae. Lakini uandalizi hamna.
Maandalizi hamna.
Maandalizi hamna. Hayapo. Hayapo kwa kweli. Ni kusema kwamba ni hafifu.
Ni hafifu.
Ni hafifu. Kwa upande wangu mimi.
Kwa upande wako ulichokiona.
Naweza kusema kwamba ni hafifu. Kwa mfano uchaguzi huu. Tulikuwa tunaenda kwa uchaguzi, kwenye uchaguzi tulitegemea kwamba anatiki mtu mmoja, kumbe anatiki watu wote. Mpaka watu tumefeli.
Kweli.
Ndio hiyo.
Walikuwa wanatiki mtu mmoja kivipi?
Kwa mfano karatasi lipo hivi. Sawa. Kuna kuwepo na wajumbe. Kuna kuwepo wajumbe wa Chadema, kuna kuwepo na wajumbe wa CCM. Lakini sasa katika mawazo tulipewa sisi elimu ya kwamba unatiki mtu mmoja, ina maana mtu mmoja ndo anasimamia wajumbe wote.
Wote.
Kumbe wanatiki wajumbe wote. Unaona? Sasa wengine walifeli. Walikuwa wanatiki mtu mmoja, kutegemea wote kutiki mmoja ndio wanachama wote walifaulu. Unaona? Baada ya kutiki ikaja kwamba tunakosea, inabidi utiki watu wote wajumbe, kama ni wa Chadema wote mnatiki. Sasa ni feria. Inabidi elimu itoke mapema kwamba jamani, itakiwa elimu hii mfanye hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio hapo tunafeli. Ndio yangu hayo mimi. Kwa ndio hali ambayo ilitokea.
Kwa maana mkupewa elimu yoyote.
Hatukupewa elimu ya hii.
Ambayo ni Mbowe ndio atakao ya
Inabidi kama kiongozi itai taarifa atoe kwa viongozi wake wa chama kwamba jamani, tunaenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi wetu inabidi tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio msimamo wa chama. Lakini elimu hatukuwa nayo sisi.
Kwa na elimu hiyo.
Hatukuwa na elimu. Elimu inakuja baadaye. Baada ya wakati tumekaa kwenye vitongoji, kwenye uchaguzi.
Sauti.
Kwamba jamani, hapo inabidi pabadilike.
Kwenye uchaguzi.
Tutegemee kwamba tunaweka mtu mmoja, kumbe tunatiki wote, watu wote.
Watu wote.
Wenzetu wa CCM walikuwa wanatiki wote, walipewa elimu mapema.
Kwa hiyo mkawa mnatiki mtu mmoja tu.
Mtu mmoja, ukitiki mtu mmoja ndio kusema kwamba mtiki wote. Hapana. Hiyo ni kosa. Ni kosa hilo. Unaona bwana?
Kwa ina maana ile walikuwa wanasema ile kipindi cha Magufuli walisema Chadema ni kama hawajasoma. Kuna kipindi alisema hawajasoma bwana wamekosea.
Hiyo ni siasa. Si kwamba watu wana Chadema ni failure.
Si ndo kama hivyo sasa kwamba wewe umepewa elimu ya kusema utiki upande mmoja.
Hiyo ni siasa ya wananchi kwamba hebu tumweke mtu kama hajasoma, lakini si kwamba wanachama hawana elimu. Wana elimu kubwa tu, ila kulingana na uongozi wa mbele kwamba una target gani ya kuwafundisha watu.
Uongozi. Si ndo maana yake sasa ni kiongozi amkupewa nyie elimu mapema. Kwa ina maana CCM ilikuwa haina kosa kuambia nyie kwamba hamna elimu.
Hiyo siwezi nikaingilia zaidi. Siwezi nikaingia zaidi kiupana. Hiyo wanajua wenyewe. Ila kwa kweli tunaweza kusema kwamba wana Chadema wana elimu. Wana elimu kubwa sana. Sasa na CCM, kwenye CCM nako hawana, kuna watu ambao hawana elimu. Kuna wenyekiti wengine hawana elimu.
Lakini uongozi wao uko vizuri.
Sawa. Sawa, unaweza kusema kwamba uongozi uko salama kwa sababu wanajiandaa mapema kwamba jamani tunaenda kufanya kitu fulani.
Kwamba wanatoa
Fanyeni hivi na hivi. Unaona? Tunaweza kusema kwamba ndio kwamba hao wana elimu, lakini si kwamba wana elimu wenyewe.
Maana viongozi wao wako vizuri.
Ina maana kusema kwamba sawa wako vizuri kwa sababu wana maandalizi ya kusema hivi, waambie wananchi wao.
Kwa nini labda nyinyi, aha, ndio hiyo sema Mbowe sasa alikuwa na maandalizi hayo.
Itakiwa viongozi, unajua mtu unapokuwa juu ina uandae watu wako. Kwamba jamani inatakiwa tunapoenda kwenye uchaguzi tufanye 1 to Z. Sawa? Wanakuwa na upanufu wa akili kwamba tunaenda kwa uchaguzi, tufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sawa? Nadhani ndio hicho.
Labda ikatokea sasa kwa wewe peke yako Mbowe amekuwa mwenyekiti tena.
Kama amekuwa mwenyekiti sina jinsi. Sina jinsi.
Lakini upendi kabisa.
Sina jinsi. Sina jinsi. Sema faulu. Anafaa. Uwezo ukapinga. Uwezo ukapinga.
Akipita Tundu Lissu.
Tunasema hali mdulai. Mungu amefanya.
Mungu
Ametenda. Mungu ametenda.
Mungu ametenda.
Nani kweli? Kwa upande wangu.
Kwa upande wako.
Kwa upande wangu. Siwezi nikamsemea, narudia tena. Siwezi nikamsemea mtu mwingine. Siwezi nikajua kilicho moyoni mwake. Sawa. Kwa binafsi mimi nampenda Tundu Lissu.
Nampenda Tundu Lissu.
Tundu Lissu.
Ikitokea Tundu Lissu kafaulu,
nitafurahi.
Nitafurahi sana.
Nitafurahi.
Neno lako lipi sasa zaidi kwa najua bado hadi sasa hivi wanaendelea kufanya uchaguzi wale wa BAWACHA sijui nini. Neno lako labda kwa viongozi kwa upande wa uchaguzi, sababu tunajua kwenye uchaguzi kuna sarakasi. Unawaambiaje wasimamizi wa chaguzi?
Mimi tu nawaambia wasimamizi wa uchaguzi wasimamie uchaguzi vizuri, wenye ufasaha, wasiende kwenye kupinga kutumia uchaguzi wa niseme wa kupitia pembeni, Kupindisha.
Kupindisha.
Sawa. Wafanye uchaguzi ulio imara, wafanye uchaguzi ulio bora. Atakayepita ndo huyo, huwezi ukapinga. Sawa. Atakayepita ndo huyo. Hata kama tulimpenda Tundu Lissu, kama atapita Mbowe, enewe ndo huyo, ndo Mungu alimweka kwamba aendelee. Sawa. Ila naomba tu viongozi walio juu wafanye uchaguzi ulio bora. Kwanza wamtegemee Mungu.
Wamtegemee Mungu.
Wamtegemee Mungu. Wasipindishe uchaguzi. Kama kweli atapita Tundu Lissu, apite Tundu Lissu. Kama atapita Mbowe, apite Mbowe. Wasipindishe. Ndo la kwangu mimi.
Asante sana. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Godfrey Daudi Mwantindili.
Cheo?
Cheo changu ni mwenyekiti wa kitongoji kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Asante sana.
Chadema.
Asante.